Stamina analoga.
Mtani kwa alichokifanya Manara, ukiambiwa labda wewe utokee na wewe umuombee labda msamaha, naye asamehe, kwa sababu yeye kafanya hivyo, ilikuwa hivi mpaka ikaja kuomba msamaha. Unaweza ukamsupport au ukamsaidia yeye kurudi kwenye nafasi yake.
Unajua iko namna ambayo sisi inawezekana ikawa tumekosea, sio inawezekana tumekosea kwa kugusa baadhi, yani imani za watu, lakini ukirudi kwa Manara unaonekana, yani ukiangalia posti zake unaona kabisa ni mtu ambaye ile siku ilimuuma. Sijui umeelewa, kwa mtu ambaye anajua kusoma psychology. Yaani unaona kabisa kile kitu kilimuuma. Yaani kumuuma ile siku yenyewe ilimuuma kwa sababu kila akiangalia engo au anawakosoa wapi, aoni uwanja umejaa. Watu kumependeza, yani kila kitu kimeenda sawa. Lakini mwisho wa siku akaona bwana hapa walipokosea ndo hawa niwang'ang'anie. Ndio maana umeona yani kwenye ile point yeye ndo kainani sana. Ni kweli tumekosea, lakini sasa yeye ndo kama amekuwa ameinani sana kwa sababu ameona sasa hapa sina pa kutokea. Ili hawa watani ni wanani niingie hapa.
Hadi juzi misalaba imeibiwa, anasema sijui pa kuanzia tunapo.
Si ndo tumeiba. Oya. Kwa hiyo unaona kuna namna kwamba yeye iko imemuuma sana ile siku kwa sababu tumefanya vizuri sana watu wa Simba. Yeah. Au sio kumwombea msamaha sijui? Ah, we siwezi.
Ya arudi kwenye majukumu yake au aongezee.
Ah, siwezi. Aendelee vile vile. Sikala kawa MC wa Kigogo si. Aendelee vile vile. Wakisema kugoma kusamehe dini yenyewe. We Vido Mkristo na wengine wa Kristo watakuwa wananielewa. Sikosei kama Mathayo 21 Petro alimwambia Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7? Mstari wa 22 Yesu akamjibu, sio mara 7 tu, hata 7 mara 70. Kwa hiyo kwanza unaposamehe unakuwa umeyafuata yale maandiko matakatifu. Mungu mwenyewe anasema tusameheane, anayekosea na akakiri kosa lake basi msamehe. Kwa nina imani kwenye hili, wale wenye imani za dhati watakuwa wametusamehe kabisa. Yeah.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.